Katika kijiji cha Olaare pamoja na shule aliyosomea mama huyo wa miaka 24, wingu la furaha limetanda. Walimu, jamaa, marafiki na wanakijiji walijiunga kusherehekea matokeo mazuri aliyosajili katika mtihani wa KCSE. Immaculate Chelagat anasimulia alivyolazimika kuolewa akiwa na miaka 17 akiwa kidato cha pili baada ya kupachikwa mimba na mumewe wa sasa aliyekuwa amehitimisha kidato cha 4.
Hakuenda tena college, hakuendelea na masomo. Then tukaona kuwa hii haja ya kukaa nyumbani pamoja haisaidii. Then kuona my position venye ninakaa kwa shule, akaniambia afadhali we nikae na wewe uende shule. So 2019 nikaingia form 3. 2020 corona ikaingia, then tukakaa. Hiyo ndio ikakuwa changamoto kubwa juu sasa nimerudi kuwa mama, masomo nayo imerudi nyuma. Sasa nikaendelea kusoma kwa corona, si kusoma juu changamoto shamba, watoto, juu kazi yangu ni ukulima.
Hali hiyo ilikatisha ndoto yake, na licha ya maji kuzidi unga na kupachikwa mimba ya pili, Immaculate hakufa moyo wa kuendeleza ndoto yake ya masomo. Akaamua kumrai mumewe amruhusu arudi shuleni.
Akaniambia ikawaje shida ni karo, wacha tuuze mahindi kwa store, eri ishe kwa store na wewe ingie shule. So venye niliingia shule hapo ikakuwa changamoto kujoin, kwenda kusema nataka niingie shule, ikakuwa fees, maneno na shopping. Then nikaona afadhali nisiende boarding, wacha niende day school na nitakacha haraka juu mawazo haitaenda mbali sana na nyumbani. So naenda jioni kurudi na kuja kung'ang'ana na kazi ya nyumbani. Baadaye saa 3, saa 4 hapo ndio nasoma. So changamoto kubwa kwangu ilikuwa overwork juu nina serve two masters at once.
Mamake Elizabeth Chepkemboi na naibu mwalimu mkuu Flora Rono wa shule ya upili ya Olaare Mixed hawakuficha furaha yao, huku wakimmiminia sifa mama huyu kwa bidii na juhudi alizoonyesha akiwa shuleni.
Wakati kweli aliteresa ya kwanza, nikaambia mama utarudi kwa shule, na yeye kweli akakubali, kwa sababu niliona hii mtoto alikuwa na akili tangu akiwa mdogo. Vile aliingia tu nursery school alikuwa anaanza kuwa number 3. Sasa vile alianguka hiyo 2015 akapata huyu lini wake, nikaambia mama, kuzaa si mwisho wa kusoma. Nikashika mtoto akienda shule akilia namunyonyesha, akirudi ya namunyonyesha. Nikaambia aende day school ndio asiwe na stress na watoto.
Been very hardworking girl, very disciplined, very obedient. Although she is a student mother, she has been able to cooperate very well with the teachers.
Immaculate sasa anasema ndoto yake ni kuwa daktari, kinyume na mamake ambaye ni mkunga tajika katika kijiji hicho. Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru.